Chemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe, ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe, we mzuri mwali wewe, lolololo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolololo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase, leta shampeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta shampeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta shampeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta shampeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo. Sawa, tujenge familia sawa, tuzae na watoto sawa. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Bouge, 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 bouge. Danser, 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 danser. Bouge, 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 bouge. Danser, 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 danser. Bouge, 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 bouge. Danser, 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 danser. Bouge, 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 bouge. Danser, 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 danser.
Hapatikani sokoni. Usipotunza wa kwako, ni nani atakutunzia? Mume si nguo dada, hapatikani dukani, wala si kitunguu, hapatikani sokoni. Wewe usipotunza mume wako dada, ni nani atakutunzia? Biblia inasema, oh, apataye mke amepata kitu njema. Kaka, umepata kitu njema, oh. Furahia Mungu, mwambie asante kwa kukutoa kwenye maisha ya ujana, umeanza maisha ya unyumba. Oh, oh, si nguo huyo mke si kitunguu, lazima umule wewe. Oh, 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 oh. Kwa kumpata mchumba wewe kaka, oh. Kwa kumpata mchumba kaka ulihangaika sana, oh. Ulipomwona dada Debora ukasema si huyu. Ulipomwona dada Ani ukasema si huyu. Ulipomwona dada Sara haukufurahishwa naye. Ulipomwona dada ukasema si huyu. Alafu ulipomwona dada fulani, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga. Wakati wa kipindi cha uchumba watu walisema mengi juu yenu, wakasema kuwa hamuwezi kuoa nao. Leo mumefunga ndoa takatifu, leo mumefunga ndoa takatifu mbele ya wanadamu na mbele yake Mungu. Mungu awabarikie. Mumeheshimisha wazazi, mumeleta heshima kwa jamii. Mungu awabarikie, Mungu awabarikie. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Alichokiunganisha Mungu wambea wasitenganishe. Alichokiunganisha Mungu mama mkwe usitenganishe. Kifo tu kitawatenganisha, ni kifo tu kitawatenganisha. Mungu anachukia divorce, Mungu anachukia talaka. Wewe sikia, usiwe kifo kwa kuwatenganisha hawa wawili. Wewe sasa wamekuwa mwili mmoja, usiingilie kati, usiingilie kati, usiwe kifo kati ya hawa wawili. Oh, maneno ya umbea umbea tunayafutilia mbali, maneno ya uchunguzi uchunguzi tunayafutilia mbali. Wacheni waanze maisha yao. Oh, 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 oh. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Maneno maneno ya umbea acheni wewe. O, tangu mtoto wetu aliolewa huko hawampake nguo. Tangu mtoto wetu aliolewa huko, kwanza wameisha mzeekesha. Imekuona wapi wewe? Wawili wamependana, acheni maisha yao waendeshe wenyewe, Mungu anawajua. Oh. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati.
Ya maisha ya mafanikio, muinuliwe sana, muzae watoto wa kiume na wa kike, muzae wajomba wenu muzae mashangazi zenu muendelee mbele, musiwe mikia muwe vichwao. Tunawatakia mema, tunawatakia mema, tunawatakia mema. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Uoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Iliyo bora. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumayo. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, haisaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu.
Palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatimikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza. Kila mmoja akapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Wale walioyatenga yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeileta divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumefika kwa ajili ya ndugu zetu hao wawili na Imakulata. Tuwashangilie. Basi ni wazi kwenye maandiko tuliyosikia.
Nayo katika hadi liturujia, sababu yote hayo yametoka kwenye maandiko. Mwanamke alitokea kwenye ubavu wake wa kushoto, maana hata katika kuingia katika ukuhani tunasisitiza wakae kushoto, kwa sababu kushoto kwako, kwa sababu hiyo imeonekana tangia uumbaji, mwanamke ametoka kwenye ubavu. Lakini mimi nataka tafakari haya maneno ya hakuona kufanana naye. Unajua nyakati zile za zamani, nyakati zile za zamani huko nyuma, ilikuwa kwamba wazee wanachagua, wanamchagulia mke. Zile tamaduni za wazee walikuwa wanamchagulia mtu maamuzi ya katika mambo ya mahusiano. Wakishaona umebalehe, umeshafika umri wa kuishi na mwanamke, wao wanaangalia katika kijiji hapo yupi, au katika familia ipi nzuri, ukoo upi wana maadili mazuri, pale kuna mtoto fulani wa kike. Kwa baba anaenda au mama anaenda kukuchumbia, alafu wewe unaletewa tu, vijana wa leo mnaletewa nini? Mzigo, sijui mzigo. Hiyo ilikuwa ni tamaduni za zamani, lakini sasa hivi tunaishi kile ambacho kimeonekana katika uumbaji. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa akili na utashi. Uchaguzi manake uko ndani ya mtu mwenyewe, manake unachagua yule ambaye unaona unafanana naye katika mambo fulani fulani. Manake ni wazi kabla Jack hajajongea hapa, manake inaweza ikawa umemtamani ukaona ya kwamba huyu kati ya wengi anafaa, sababu mmefanana katika mienendo, labda ukimwambia kitu anakusikiliza, yaani mmepokeana, manake huko ndio kufanana. Kwa ile hali ya Adamu hakuona kufanana naye kwa sababu hajaona kuna vitu kwamba katika uumbaji aliona kuna mambo fulani vimemisi, ndipo anapewa ubavu wa kushoto. Baada ya kumchagua mwanamke, tunaona Adamu anaona kwamba huyu atakuwa mke wangu, ndio ubavu wangu na kadhalika. Kwa hilo Bwana Joseph uende nalo ya kwamba uchaguzi umetumia akili na utashi bila msukumo wa mtu, bila msukumo wa ndugu jamaa, ukaona huyu ndio wa kwangu. Kuna mchezaji mmoja wa timu fulani alikuwa anahojiwa, alikuwa anahojiwa juu ya mahusiano. Aliulizwa, wewe kwako mume bora ni upi na mke bora ni upi? Yeye akasema ya kwamba mume bora, akasema mume bora ni yule ambaye anampa mke wake nusu ya mshahara wake. Alafu mke bora ni yule ambaye anapopewa ile nusu ya mshahara anamrudishia mume wake, anasema hapana, wewe baki nayo. Mume bora ni yule anayempa mke wake nusu ya mshahara. Chukulia wewe Joseph unalipwa labda 100,000, 50,000 yote unampa mke wako. Alafu yule mke Imakulata yeye anasema mume wangu, hii wewe baki nayo, ufanye mambo yako mengine. Yaani anaikataa ile pesa. Wewe unahisi alikuwa na mmechota fundisho gani kwenye hayo maneno? Lakini nadhani nataka aongee kitu kimoja ya kwamba wakati mwingine mahusiano yanakuwa magumu kwa sababu ya vitu. Hicho kitu kikikosekana, maana nataka nijue aongelee impact au hasara ya mahusiano yakaingiwa kati na vitu. Haitembei shida na raha, yani ataendelea kuwa na nia ile iliyokuwa tangu awali. Hilo ndio la kwamba upendo wenu Inaweza ikawa ni lugha ya picha, lakini kimaana, manake ile harusi ya Kana, katika maandalizi mengi walioyafanya, kuna kitu walipungukiwa. Kupungukiwa kunaweza kukawa kwenu pia. Leo uko kwenye harusi kama Kristo, unamwalika Kristo, harusi yenu inaweza ikawa ndo harusi ya Kana, lakini wakati safari inaendelea mnaweza mkawa mmepungukiwa divai. Maana divai katika sherehe inaleta nini? Divai kazi yake nini kwenye sherehe? Inaleta furaha, inaleta chachu. Kwa kile kitu ambacho kinaleta furaha kikipunguka, hiyo ni changamoto. Ndio maana hapo wanasema kwa Yesu ameenda harusi ya Kana, akakuta wakapungukiwa divai. Manake vile vitu ni kitu muhimu katika furaha kilipunguka, lakini mwisho wa siku ili mwafaka ulipatikana. Mama Bikira Maria aliingilia kati baada ya kugundua amepungukiwa. Bikira Maria anaweza akachukua nafasi ya kila mtu hapa ambaye kwenye harusi ya Kana alikuwa anataka ikwepe hiyo aibu, ibidi amshirikishe Yesu. Mkipata magumu, mkipungukiwa, mnaikwepaje aibu? Na wewe ndugu jamaa ambaye ndio ndugu na hawa, aibu unaikwepaje? Unakuwa sababu ya aibu iendelee, una unakuwa kichocheo cha divai isiwepo iendelee kupunguka, au unaagiza. Ndio unaona Kristo anaagiza mabalasi kujaza, kuirudisha ile furaha. Yesu Kristo kwenye harusi ya Kana alirudisha furaha. Hapo walimwalika Kristo, manake nawakumbusha jambo moja la mwisho, umuhimu wa sala. Furaha inapopunguka, mwalike Kristo. Nazidi kuombea, mzidi kudumu katika nia yenu mlioianzisha leo. Mwenyezi Mungu azidi kuwa nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusimame. Pokea muhuri wa Padri na Roho Mtakatifu. Sema amani iwe nawe. Sema amani iwe nawe. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi, sala hii iwe yetu sote nyuma, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja na hayo kutoka kwa Roho yake Mtakatifu. Tutaitikia kwa kuomba utusikie. Tuwaombee hawa watumishi wake.
Nao wasiomjali Mungu, Bwana ukaseme nao. Bwana usiseme nao watu hawa kwa hasira, sema nao kwa upole, watambue huruma yako. Bwana usiseme nao watu hawa kwa hasira, sema nao kwa upole, watambue huruma yako. Sema nao, sema nao Bwana, sema nao Bwana, sema nao, sema nao, watambue huruma yako. Sema nao, sema nao Bwana, sema nao Bwana, sema nao, sema nao, watambue huruma yako. Kwa wale wachumba sugu, Bwana ukaseme nao, ndoa zenye migogoro, Bwana ukaseme nao. Bwana usiseme nao watu hawa kwa hasira, sema nao kwa upole, watambue huruma yako. Bwana usiseme nao watu hawa kwa hasira, sema nao kwa upole, watambue huruma yako. Sema nao, sema nao Bwana, sema nao Bwana, sema nao, sema nao, watambue huruma yako. Sema nao, sema nao Bwana, sema nao Bwana, sema nao, sema nao, watambue huruma yako. Watembelee wagonjwa, Bwana ukaseme nao, wenye shida mbalimbali, Bwana ukaseme nao. Bwana usiseme nao watu hawa kwa hasira, sema nao kwa upole, watambue huruma yako. Bwana usiseme nao watu hawa kwa hasira, sema nao kwa upole, watambue huruma yako. Sema nao, sema nao Bwana, sema nao
Vile walivyonijua, waliopenda niwe vile walionijua. Mimi leo nimebadilishwa, Mimi sasa nimetengenezwa, Amenibadilisha huyu baba
Kama naongopa basi.
amebadilisha ongea yangu mwenzenu. Leo nimevikwa utukufu,
Mnanikaribisha nyumbani kuja kulala.
Nimevikwa heshima,
Mbona nitafurahi jamani?
Amenitengeneza huyu baba,
Leo ni siku ya furaha.
amenitengeneza huyu baba,
Nina raha kweli mwenzangu.
amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba, kaondoa aibu, amenitengeneza huyu baba, kaondoa majuto, amenitengeneza huyu baba, kaondoa dharau, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha.
Na mwanadamu mwenye kinywa hawezi kushindana, au kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane, mbona mikono utainua. Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa sugu.
Halo, halo.
Acha waongee, acha waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo. Hawezi kushindana.
Ndugu wageni waalikwa, karibuni sana jioni ya leo kwenye sherehe ya ndugu Joseph Emmanuel pamoja na ni lazima na sio hiari. Kwa hiyo ukifika mahali hapa kucheza ni lazima. Wema, mambo yako yote yatakwenda sawa sawa.
Walipanga kuharibu mipango yako wewe, lakini wema wa Mungu umekuzunguka. Huo wema wa Mungu wewe umekuzunguka.
Sasa na wewe unakuwa unazunguka, wewe zunguka, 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 unazunguka kama wema wa Mungu kwenye maisha yako. Zunguka tena, zunguka, endelea kuzunguka, tunaendelea kuzunguka kama wema wa Mungu.
Zunguka maisha ya mama huyo mjane.
Sema tena, zunguka, imba, zunguka, zunguka,
Ukutane na shida za watu wako Yesu.
imba, zunguka, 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 zunguka. Wakina mama wapi vigelegele? Nataka nione mnazunguka basi. Namna hiyo. Safi kabisa. Maisha bora kwa kila Mtanzania, maisha bora kwa kila aliyefika kwenye sherehe jioni ya leo, maisha bora kwa kila aliyeamua kucheza, maisha bora kwa kila ambaye ana furaha jioni ya leo.
Lisalira munda kutogwa mukima kwiho winawe munyumba aleke kukwehera mihayo. Ndisalira munda kutogwa mukima kwiho winawe munyumba aleke kukwehera mihayo.
Magomvi ga munyumba igaya budehero, hamucheki kila lwisi makofi, mibanda ihulula fiseme. Magomvi ga munyumba igaya budehero, hamucheki kila lwisi makofi, mibanda ihulula fiseme. Widaye nenda kwenu Malaysia, tuombe Mungu muweza amama, igoro igoro tulaseka. Widaye nenda kwenu Malaysia, tuombe Mungu muweza amama, igoro igoro tulaseka. Vaparalira kuyanza nene nayanza bingi, wolo kuwisabu ninga fiyumbi na fiyumbi. Vaparalira kuyanza nene nayanza bingi, wolo kuwisabu ninga fiyumbi na fiyumbi. Faida ya ujana koni bawile, mwisho wake muyanda ulalwala, kaswende kasokoni na mapuka. Faida ya ujana kondi mbawile, mwisho wake muyanda ulalwala, kaswende kasokoni na mapuka. Wadi mwalibusilya ukuone, utulwa na malanga na kesi, ulaya ulakalipa magana. Wadi mwalibusilya ukuone, utulwa na malanga na kesi, ulaya ulakalipa magana.